وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ ۚ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَّبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ ۚ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, zikazuka ikhtilafu ndani yake, na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia kutoka kwa Mola wako mlezi, bila shaka ingelihukumiwa baina yao. Na hakika wao wamo katika shaka juu yake inayowahangaisha.
وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ ۚ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ.
Na hakika Mola wako mlezi atawatimilizia malipo ya vitendo vyao. Hakika yeye anayo habari ya wayatendayo.
فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَن تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا ۚ إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ.
Basi simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, wewe na wale wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu pamoja nawe, wala msikiuke mipaka. Hakika yeye anayaona yote miyatendayo.
وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ.
Wala msiwategemee wanaodhulumu, usije kwa kuguseni moto. Wala nyinyi hamna walinzi badala ya Mwenyezi Mungu, wala tena hamtasaidiwa.
وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ ۚ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ۚ ذَٰلِكَ ذِكْرَىٰ لِلذَّاكِرِينَ.
Na shika sala katika ncha mbili za mchana na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana. Hakika mema huondoa maovu. Huu ni ukumbusho kwa wanaokumbuka.
وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ.
Na subiri, kwani Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa wanaofanya wema.
فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِن قَبْلِكُمْ أُولُو بَقِيَّةٍ يَنْهَوْنَ عَنِ الْفَسَادِ فِي الْأَرْضِ إِلَّا قَلِيلًا مِّمَّنْ أَنجَيْنَا مِنْهُمْ ۖ وَاتَّبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا فِيهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ.
Basi mbona hawakuwamo katika watu wa kabla yenu wenye vyeo na wasaa wanaokataza uharibifu katika nchi, isipokuwa wachache tu ambao ndio tuliowaokoa, na waliodhulumu walifuata starehe zao na wakawa ni wakosefu.
وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَىٰ بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ.
Wala hakuwa Mola wako mlezi wa kuihiliki miji kwa dhulma tu, na hali watu wake ni watenda mema.
وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إِلَّا مَن رَّحِمَ رَبُّكَ ۚ وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ ۗ وَتَمَّتْ كَلِمَتُ رَبِّكَ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ.
Na Mola wako mlezi angelipenda angewafanya watu wote wakawa umma mmoja, lakini hawaachi kukhitalifiana, isipokuwa wale ambao Mola wako mlezi amewarehemu, na kwa hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Na litatimia neno la Mola wako mlezi, kweli kweli nitaijaza Jahannam kwa majini na watu pamoja.
وَكُلًّا نَّقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ ۚ وَجَاءَكَ فِي هَٰذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako.
Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
وَقُل لِّلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَىٰ مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ.
Na waambie wale wasioamini, fanyeni muwezavyo, nasi pia tunafanya.
وَانتَظِرُوا إِنَّا مُنتَظِرُونَ.
Na ngojeni, na sisi tunangoja.
وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ ۚ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ.
Na ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyofichikana katika ardhi na mbingu, na mambo yote yatarejezwa kwake. Basi muabudu yeye na umtegemee yeye, na Mola wako mlezi haghafiliki na yale mnayoyatenda.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na sisi tunakuhakikishia ewe nabii kwamba tulimpa Musa Taurati na watu wake baada yake wakahitalifiana katika tafsiri yake na maana yake kwa kufuata pumbao lao na matamanio yao. Kila mmoja wao anataka kuielekeza ifuate matamanio yake. Wakafarikiana makundi mbalimbali, wengi wao wakajitenga na haki iliyowajia. Na lau kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu haikutangulia kuwa itaakhirishwa adhabu yao mpaka siku ya kiyama, ingeliwateremkia katika hii dunia yao hukumu ya Mwenyezi Mungu, wakateketezwa wapotovu na wakaokoka walio na haki kama ilivyoshukia wengineo. Waliojiwa na ujumbe wakahitilifiana katika kufahamu baadaye na wakaugeuza hata ikawa ni uzito kuifahamu kweli. Na hawa walioirithi Taurati wanababaika, hawaijui kweli iko wapi. Hapana shaka yoyote kila kikundi katika hawa Mola wako mlezi atawalipa jaza ya vitendo vyao. Hakika yeye subhanahu ni mjuzi wa ukamilifu, wa kubwa na dogo wanayoyatenda, ikiwa kheri na ikiwa shari, na atamlipa kila mmoja wapo kwa mujibu alivyotenda. Ikiwa hii ndiyo hali ya kaumu zilizojiwa na kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nao wakahitalifiana kwacho na wakakitupa, basi jilazimishe kusimama sawa sawa wewe na waumini walio pamoja nawe kuifuata njia iliyonyoka kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Wala msipindukie mipaka ya uadilifu kwa kupunguza na kupuuza na kuzidisha, kwa kuzikalifisha nafsi zenu kwa msiloliweza. Hakika yeye subhanahu ameyazunguka kwa ujuzi wake yote mnayoyatenda na atakulipeni kwayo. Wala msiwapende hata kidogo maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zenu waliozidhulumu nafsi zao na wakapindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wala msiwategemee au mkapendezewa na mwendo wao, na kwa kumili huko mkastahiki adhabu ya moto na msimpate yeyote wa kuwatetea. Mwisho wenu mtakuwa hamtanusuriwa kwa maadui zenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atakutupeni na kwa kuwa nyinyi mnamtegemea adui yake. Ewe nabii, timiza sala kwa ukamilifu katika ncha mbili za mchana na nyakati mbalimbali za usiku, kwani sala husafisha nafsi na hushinda katika kung'oa shari na hufuta athari ya maovu ambayo mwanadamu shida kuepukana nayo. Hayo uliyoamrishwa ewe nabii katika uongofu wa kheri ni mawaidha ya kuwanufaisha wale ambao walio tayari kuyakubali, ambao kwamba wanamkumbuka Mola wao mlezi wala hawamsahau. Ewe nabii, vumilia mashaka ya haya tunayokuamrisha na yatimize vilivyo. Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa, kwani kwake yeye hayapotei malipo yote ndao mema kwa mujibu wa vitendo vyao. Ilikuwa inapasa katika kaumu zilizotangulia na tukaziteketeza kwa dhuluma zao, na wawepo jamaa kati yao wenye kusikilizwa kauli yao na wenye vyeo katika dini na akili, wawakanye wenzi wao waache uharibifu katika nchi ili wasalimike na adhabu iliyoteremkia. Lakini hayakuwa hayo. Yaliyotokea ni kuwa walikuwapo waumini wachache wasiosikilizwa rai zao wala uongozi wao. Hao Mwenyezi Mungu waliwaokoa pamoja na mitume wao wakati ule waliposhikilia wenye kudhulumu, wenye inda, kung'anilia yale maisha ya anasa na fisadi walioyazoea.
Hayo yakawa ni pingamizi wasiweze kunafiika na wito wa haki na kheri, na kwa kuhiari kwao njia hiyo wakazama katika madhambi na vitendo viovu. Basi Mwenyezi Mungu akawahiliki kwa mujibu wa mwendo wake wa maumbile. Wala sio mwendo wake Mwenyezi Mungu, wala sio uadilifu wake wa maumbile kudhulumu umma wowote, akauteketeza na unashikamana na haki, unafuata mwendo bora, unatenda yanayowafaa wao na wenginewe. Ewe Nabii, lau kuwa Mola wako mlezi angelipenda, angeliwafanya watu wote wafuate dini moja, wakimtii Mwenyezi Mungu kwa utiifu wa maumbile kama malaika. Na ulimwengu ungelikuwa sio ulimwengu huu, lakini yeye Subhanahu hakutaka hayo, bali amewacha waweze kuchagua wenyewe. Basi hawaachi kukhitalifiana katika kila kitu, hata katika misingi ya imani, kama kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, na vitabu vyake, na mitume wake, na siku ya mwisho. Mambo ambayo haifai kukhitalifiana kwayo. Wao hufuata nyoyo zao, na matamanio yao, na fikra zao, kila kikundi kimeshikilia kwa nguvu rai ile ile waliokutana nayo kwa baba zao. Lakini wale Mwenyezi Mungu waliowarehemu kwa kusalimika kwao kwa walivyojaliwa, hao wameridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu juu yao, wakawaamini mitume wake wote na vitabu vyake vyote na siku ya mwisho. Na kwa namna hivi ilivyopita hukumu ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika mpango wa huu ulimwengu, ndivyo alivyowaambia Subhanahu kwa kuwaweka tayari kuwateua na kuwavusha na hizo hitilafu, ili aweke tayari panapostahiki thawabu na adhabu. Kwa hivyo ahadi ya Mola wako mlezi itatimia ya kwamba hapana budi kuwa ataijaza jahannamu kwa wafuasi wa Iblisi miongoni mwa majini na watu. Ewe Nabii, tunakusimulia kila namna ya habari ya mitume waliopita pamoja na kaumu zao kwa ajili ya kukupa nguvu wewe uweze kubeba mashaka ya utume. Na katika habari hizi yamekujia maelezo ya haki unayolingania mfano alivyolingania mitume waliokutangulia, nayo ni tauhidi ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mpweke na kuepuka yale ambayo yanamkasirisha, kama yalivyowajia mawaidha na mazingatio yanayonufaisha waumini ili wazidi imani yao na wanaojitayarisha kwa imani ili waifanyie haraka hiyo imani. Ewe Nabii, waambie hao wanaoshikilia inadi na ukafiri, tendeni kama mnavyoweza kuupiga vita Uislamu na kuwaudhi waumini. Sisi tunaendelea na njia yetu na tumethibiti katika amali yetu. Na yangoje hayo yanayoyangojea. Na sisi kadhalika tunangojea ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa wito wetu utashinda na tutawashinda maadui zake. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kujua yaliyo ya ghaibu katika mbingu na ardhi. Anayajua yatakayokufikieni na yatakayotufikia sisi. Ni kwake yeye tu yanarejea mambo yote kuendeshwa. Ilivyokuwa mambo ni hivyo, basi muabudu Mola wako mlezi peke yake na mtegemee yeye, wala usimwogope yeyote isipokuwa yeye. Na Mola wako mlezi haghafiliki kabisa na yote myatendayo, enyi waumini na makafiri. Na kila mmoja atalipwa hapa duniani na akhera kwa mujibu anavyostahiki.